Hichi ndo kitabu cha Barzanji, ndo kitabu cha Maulidi. Ukisikia kitabu cha Maulidi ndo hichi kitabu ambacho kinapigwa vita na baadhi ya watu. Watu wanaweka minakasha na mijadala Tanga huko, mtu anatoka Zanzibar anaenda Tanga anafanya mjadala kwa sababu ya kukipinga kitabu hichi. Kwa nini? Katika maneno 200 kuna maneno matatu tu hayako sawa, ndo ana ugomvi nacho. Mimi siko hapa kwa ajili ya kuweka mjadala na kusijui kusema nini na nini. Mimi ni kutafsiri yale ambayo yamekuja, na ni maneno mazuri, hakuna kibaya ambacho kimezungumzwa. Ni sifa za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ni historia ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kama historia ambayo imeandikwa katika vitabu vingine. Lakini ukisema kwamba lakini hichi kina makosa, hakuna kitabu ambacho hakina makosa hata kimoja. Vitabu vyote ndani yake kuna makosa. Aballahu an takuna liismatu illa bikitabihi, hakuna kitabu ambacho hakina makosa, vitabu vyote vina makosa. Kwa hiyo ndo tusisome? Hapana. Kwa hiyo ndani katika kitabu hichi kuna historia ya Bwana Mtume imeelezwa, na katika historia hii kuna mafunzo mengi sana ambayo yanapatikana. Mshairi anasema kwa kumalizia, tashabbahu fa in lam takunu mithlahum inna tashabbuha bilkirami falahu, jifananizeni na watu wema hata kama nyinyi mtakuwa sio kama wao, kwa sababu mkijifananiza na watu wema ndio mtafanikiwa, na hamwezi mkajifananiza na watu wema bila ya kuisoma historia yao. Soma historia zao, utajua yale mema ambayo walikuwa wakiyafanya, ili sisi tupate kuyaiga. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina ya maulana innaka antat tawwabur rahim. Rabbana srif anna adhaba jahannam inna adhabaha kana gharama innaha sa'at mustaqarran wa muqama. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin.